Kupitia hapa Chakula cha Ubongo na kusogezea faida zaidi ya 30 za kula bamia. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako wa kila kukicha, Dastan Fredi Kamala. Kwa ujumla, Mwenyezi Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Ukisoma Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 27 utaona hiyo kwamba Mwenyezi Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Nguvu ya bamia mwilini ni kubwa mno kuliko nyama, lakini thamani ya nyama sokoni iko juu kuliko bamia. Kwa shilingi 1500 utapata bamia ya kula nyumba nzima na afya zenu zinabaki salama. Lakini pesa hiyo hiyo shilingi 1500 hata makongoro buchani haupati. Afya nzuri imejificha kwenye vyakula visivyokuwa na mvuto kama bamia. Lakini sisi tunapenda kula nyama kuliko bamia, na wakati nyama sio salama. Hata kibiblia, chakula elekezi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, nyama haikuwemo. Naam, hata kwenye Biblia chakula elekezi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, nyama haikuwemo. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 29 utaona hiyo. Inasema kila mmea duniani uzao mbegu na kila mti uzao matunda yenye mbegu, mbegu zao au matunda yao yatakuwa chakula chenu. Nyama tumeanza kula baada ya gharika la Nuhu. Dhambi ilituponza. Haukuwa mpango wa Mungu sisi tule nyama kabisa. Mpango ilikuwa binadamu ale mboga mboga, matunda na nafaka. Kwa sababu ya dhambi tukaanza kula nyama, lakini mpango wa Mwenyezi Mungu haukuwa binadamu kula nyama. Mwenyezi Mungu alisema, mmea duniani uzao mbegu na kila mti uzao matunda yenye mbegu, mbegu zao au matunda yao yatakuwa chakula chetu. Ila baada ya gharika ya Nuhu dhambi ikatuponza, hapo tukaanza kula nyama. Ukisoma Biblia Takatifu kitabu cha Mwanzo utapata yote haya ambayo mimi nakuambia hii leo. Bamia ni mboga mboga. Kula bamia kutakuweka mbali na madonda ya tumbo. Ukipenda tafuna bamia mbichi, chemsha, kula supu, loweka, kunywa maji yake. Hivyo tu itakuweka mbali na madonda ya tumbo. Kula bamia kutakuweka mbali na kansa ya utumbo. Ule utelezo wa bamia na vile vikambakamba vile husaidia kulainisha utumbo mpana, hata choo chako kitakuwa laini kabisa. Kula bamia kutakuweka mbali na presha, ugonjwa hatari unaoua kimya kimya. Bamia huondoa mafuta yanayogandiana kwenye mishipa ya damu na kusababisha presha. Ndugu yangu, kula bamia kutakuweka mbali na kisukari. Bamia husaidia kumeng'enya sukari na kuweka sawa mfumo wa sukari mwilini. Kula bamia kutakuweka mbali na bawasiri. Leo hii anza kutafuna bamia mfululizo kwa wiki 2, utapona. Naam, ewe mwenye bawasiri, anza kutafuna bamia wiki 2 mfululizo. Anza leo, utaona tofauti kubwa sana. Tafuna bamia zikiwa mbichi, zile ambazo hazijakomaa sana. Ndani ya wiki 2 utakuja hapa kuleta mrejesho. Kama haujui bawasiri ni nini, bawasiri ni kinyama kinaota sehemu ya haja kubwa. Kingine ndugu yangu nikwambie, kula bamia kutakuweka mbali na viungo vya mwili kuuma. Fanya bamia kama kinywaji chako cha kila siku. Kata bamia usiku, loweka kwenye glasi ya maji, funika, acha mpaka asubuhi. Ukiamka asubuhi, ondoa bamia, kunywa maji yake yale, ni nzuri sana. Hiyo itakuweka mbali viungo vya mwili kuuma. Kula bamia kutakuweka mbali na ukavu ukeni. Ukavu ni tatizo kwa wanawake wengi. Chukua bamia hata 3, katakata, weka katika glasi yako ya maji. Baada ya masaa 6 kunywa. Fanya hivyo kwa siku 7, alafu nenda kamtolee Mwenyezi Mungu sadaka, maana utakuwa umeshapona. Lakini pia kula bamia kutakuweka mbali na upungufu wa nguvu za kiume. Naam, ndiyo, kula bamia kutakuweka mbali na upungufu wa nguvu za kiume. Heshima iliyopotea itarejea, hata vumbi la Kongo halitakuhusu tena. Gonga bamia tu, Ewe mwanaume, kula bamia kwa siku 30 mfululizo. Kunywa maji ya bamia, tatizo litaisha. Bamia pia hutibu tatizo la kuwahi kumaliza. Hivyo ndugu yangu, kula bamia, gonga bamia. Kula bamia kutakuweka mbali na uoni hafifu. Bamia huongeza uwezo wa macho kuona vizuri na sio kufinyafinya macho kama muhuni vile. Lakini pia kula bamia kutakuweka mbali na upungufu wa maziwa wakati wa kunyonyesha. Una shida ya maziwa? Kula bamia umwepushe mtoto wako na maziwa ya ng'ombe asije kuwa kama ng'ombe baadaye. Kula bamia kutakuweka mbali na tatizo la kuzeeka mapema, maana siku hizi miaka 25 tu tayari mvi chekwa chekwa, makunyanzi usoni hayo, mtoto mdogo unaitwa mzee wa kijiji. Sio poa kabisa. Kula bamia mara kwa mara kutakuweka mbali na tatizo la kuzeeka mapema. Makunyanzi, uso umesawajika kweli kweli. Gonga bamia alafu utaona mabadiliko makubwa. Lakini pia kula bamia kutakuweka mbali na ngozi kavu kama vile magamba ya samaki. Kuna mtu akisahau kupaka mafuta anakauka kama kuni, na wakati mwili unatakiwa ujimoscha wenyewe. Yaani ikitokea haujapaka mafuta, basi mwili wako wenyewe utoe baadhi ya vitu ambavyo vitafanya mwili wako bakie kuwa poa. Lakini siku hizi watu wengi wanapomaliza kuoga kama hawajapaka mafuta, huo mwili ndugu yangu hatari, mwili kama vile gamba la samaki. Bamia huondoa vimelea vya sumu kwenye ngozi. Bamia huondoa ukavu kwenye ngozi. Kula bamia, gonga bamia. Kula bamia kutakuweka mbali na upungufu wa kinga mwilini. Kula bamia ongeza kinga. Kula bamia tibu magonjwa ambayo yanakupa karaha. Kula bamia linda mwili wako. Kula bamia kutakuweka wewe mama mbali na shida za kuchanika wakati wa kujifungua. Naam, kula bamia ewe mama mjamzito. Maana unapokula bamia ewe mama mjamzito, hii itakuweka mbali na kuchanika wakati wa kujifungua. Kama ni mjamzito, anza kula leo bamia. Kula bamia mpaka siku ya kujifungua. Utakuja hapa kuniambia. Bamia pia huwaisha uchungu. Gonga bamia mama mjamzito. Kula bamia. Kula bamia kutakuweka mbali na mlundikano wa tindikali tumboni. Kwa kizungu wanaita asidi. Asidi ndo hufanya tuumwe. Hivyo unapokula bamia mara kwa mara itaondoa mlundikano wa asidi mwilini, yaani mlundikano wa tindikali mwilini. Tindikali yaani asidi ndiyo ambayo hufanya tuumwe magonjwa kadha wa kadha. Hivyo kula bamia ili kuondoa mlundikano wa asidi tumboni. Ulaji bamia utakuweka mbali na minyoo iliyojaa mwilini. Miili yetu imejaa minyoo mingi kwa sababu ya kula nyama. Gonga bamia, safisha mwili wako. Kula bamia kutakuweka mbali na upungufu wa damu. Habari za kusema kuna ndugu zako wanakunywa damu yako zitaisha. Bamia usafisha damu pia. Kula bamia kutakuweka mbali na vichunusi na kokoto. Kokoto zinakera, vichunusi pia ukera. Naposema vichunusi najua wajua. Naposema vikokoto, vikokoto huota usoni. Najua unavijua. Kama hauvijui, viuvimbe uvimbe vidogodogo hivi, wakati mwingine pia huwa ni vyeusi. Hivyo vyaitwa vikokoto. Sasa unapokula bamia mara kwa mara itakusaidia kukaa mbali na chunusi, lakini pia kuondokana na tatizo la kokoto. Na kushangaa ewe ndugu yangu, watumia mafuta gharama kubwa wakati bamia zipo tu. Inakuwaje? Gonga bamia, utaona tofauti yake, utaona mabadiliko katika mwili wako. Chunusi, kokoto vitakaa mbali na wewe. Lakini pia kula bamia kutakuweka mbali na tatizo la mmeng'enyo wa chakula. Bamia ni kiboko katika usagaji wa chakula tumboni. Lakini pia ulaji wa bamia kwa mama mjamzito humuweka mbali na hatari ya kujifungua mtoto mwenye tatizo la mgongo wazi. Kingine, ulaji wa bamia utakuweka mbali na ugonjwa wa pumu. Ugonjwa wa pumu huu unasumbua sana watoto. Siku hizi kila mtoto ana kifua. Nikwambie tu, mpe juisi ya bamia badala ya soda. Kula bamia, linda mapafu, sahau kupumua kwa shida. Naam, kula bamia, linda mapafu.
Hii itakusaidia uondokane na changamoto ya kupumua kwa shida. Ulaji wa bamia utakuweka mbali na ugonjwa wa mtoto wa jicho. Lakini pia ulaji wa bamia mara kwa mara utakuweka mbali na msongo wa mawazo, yaani stress. Pia ulaji wa bamia utakuweka mbali na uzito uliopitiliza. Ulaji wa bamia utakuweka mbali pia na tatizo la nywele kukatika. Hautaitwa tena kinyonyoke, utakuwa na nywele nzuri bila kuweka kemikali za hatari. Ndiyo, unapokula bamia mara kwa mara, ewe mwanamke, ewe baba, ewe kaka, hii itakuweka mbali na changamoto ya nywele kukatika. Hautaitwa tena kinyonyoke, utakuwa na nywele zako nyingi tu na utasahau kutumia kemikali hatari. Wako baadhi ya watu huko mtaani wanaitwa kinyonyoke, ni kwa sababu nywele zao zimekatika. Lakini pia ulaji wa bamia kwa mwanamke utakuweka mbali na tatizo la mvurugiko wa siku zako. Lakini pia nikwambie tu, chukua bamia, kata vichwa vyake vile, tia katika glasi ya maji ya kunywa, weka usiku, funika vizuri. Asubuhi ukiamka, ondoa hizo bamia, alafu kunywa maji yake. Fanya hilo zoezi kwa muda wa wiki moja tu, utaona mabadiliko makubwa katika mwili wako. Utakuja hapa kuleta mrejesho. Lakini pia nikwambie, majani ya bamia ukiyaunguza, majivu yake ni dawa ya vidonda na vipele. Je, una vidonda? Vidonda ambavyo ni sugu, una vipele? Tafuta majani ya bamia yale, yawe ni makavu yamekauka shambani huko, yale majani yaunguze, yachome moto, jivu lake lile, nenda kampakae mwenye upele, mwenye vidonda, atapona. Utakuja hapa kuleta ushuhuda. Mwisho, ndugu yangu, rafiki yangu, nikwambie tu, bamia ni tamu sana ukichanganya na ngogwe. Ukimpata hapo na nguru mbichi, ndugu yangu, unaweza kujitafuna vidole. Watoto wa pwani wanafaidi sana, maana wanaijua bamia shughuli yake. Ndugu zangu wa Dumila kule pia wanafahamu bamia ilivyo, maana kule na kwenyewe zalimwa kwa wingi tu. Kwa mkoa wa Morogoro, bamia sio mboga ya kuhaha kuitafuta. Mabamia yamejaa kemkem, isipokuwa ni sisi tu wenyewe hatujui faida kemkem za bamia. Nikwambie tu, usipokula chakula kama dawa, utakula dawa kama chakula. Naam, usipokula chakula kama dawa, utakula dawa kama chakula. Afya bora imejificha kwenye vyakula ambavyo ndugu zako wakija kwako kukutembelea ukawalisha, wataondoka huku wakimtukana mkeo kwamba mkeo ni mchoyo, mkeo ana roho mbaya. Fikiria, wamekuja hapo nyumbani kwako ndugu zako, ukapika bamia za kutosha, ukatenga hapo na ugali. Lazima waseme kwamba mkeo ni mchoyo, mkeo roho yake ni mbaya. Lakini wakija hapo wakapikiwa ugali na nyama, watampongeza mkeo, mtu poa, mkeo mtu safi. Labda wakija kwako hapo ukawapa pizza, soda, pilau, sambusa, chipsi, mayonaizi, yaani uko hapa mazagazaga kama yote, mapokopoko manjari, lazima wakumwagie sifa, lazima wamsifu mkeo. Utasikia, da, ndugu yangu tumepiga vitu vya maana, yani tumeenjoy. Ila ukiwapa bamia, kalabwagila, machainizi, manini huko, inakuwa hatari hiyo, utasemwa mpaka basi. Mimi niishie hapa, lakini nikwambie tu, ukijenga utamaduni wa kula bamia, asidi kwa heri, magonjwa kwa heri, dawa za maumivu kwa heri, mawenge mawenge kwa heri. Nami niseme kwa heri mpaka wakati mwingine. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako wa kila kukicha, wa juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala. Shukran.